Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
When you appeared some days later, you were in fact daring to the police. You said, they will not find you. And the last regime, when there was a raid, there was this word of a proverbial bunker in your home. Where were you when the police were looking for you? Were you inside your home? Where were you?
Yvonne, yes, I was inside my home. But beyond that, I won't tell you where and how and what there is in my home.
Jimmy, why would anyone need a bunker in their home to hide?
Who told you I have a bunker?
So where were you in your home?
Why should I tell you? Because if I tell you, I'm telling them. And I will not tell them. I'll never tell them.
So you were just watching them as they were walking into your house?
Yes. Yes.
Threatening your wife and children?
Yes.
And you didn't think to come out and protect them?
I even watched them plant outside. All right? We don't have too many cameras inside. We have a few. So, yes, we watched a bit of the threatening. But I can assure you my family is very strong, as you saw.
Oh yeah, mimi nikushukuru sana sana. Kipi ambacho kimempa wa umaarufu Jimmy Wanjigi? Hapa ndicho nachotaka kukizungumzia. Kwa nini Jimmy Wanjigi amekuwa famous, more popular kwa hivi sasa kuliko mwanasiasa yeyote yule kwa hivi sasa? Ukiachilia mbali rais wa taifa ambaye na yeye pia ni maarufu, lakini hao watu wamerudi kwenye ufamous. Bwana, rais hapumui yani. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Mambo ni mazito kweli kweli, yani mambo yamekuwa mambo kweli. Imetoka maandamano ya Gen Z ikaingia vifo vya pale Mukuru kwa Njenga. Imetoka hayo mambo ya Mukuru kwa Njenga tukaona vifo mara ikahamia kwa yule ambaye alihusika na mauaji hapo, and then mwisho wa siku akakataa. Haijulikani pia ameenda wapi, yuko wapi huyo jamaa ambaye baada ya kukataa pale mahakamani, vipi amepotelea wapi? Haya, imetoka hapo imekuja tena maandamano kidogo tena ya Gen Z yakarudi tena ya nane nane kidogo kidogo ikaenda. President hapumui, anashindwa hata kwenda taifa tu jirani, lakini hivi sasa tumeona ameweza kuhudhuria katika taifa la Rwanda kuweza kuhudhuria uapisho wa Rais Paul Kagame. Lakini apart from that, baada ya kuisha tu hiyo, tunasikia limeripuka nyingine tena, kuhusiana na issue ya Jimmy Wanjigi. Oh, rarararara, Jimmy Wanjigi amevamiwa, Jimmy Wanjigi. Sasa hapa sasa ndo kuna kitu ambacho ni kizito sana ambacho nachotaka kukizungumzia. Kwa nini Jimmy Wanjigi amekuwa popular, more famous? Jimmy Wanjigi ameweza kuyazungumza yeye mwenyewe kuhusiana issue yake na President William Ruto. Ameweza kuyazungumza maneno yake mwenyewe yeye mwenyewe kwa mdomo wake akifanyiwa interview katika television ya Citizen. Tumsikilize hapa Jimmy Wanjigi kabla sijaenda mbali, maana nina mengi ya kuzungumza. Tumsikilize Jimmy Wanjigi.
Started there. In 2009, William Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta approached me and they said they have a big problem called ICC. That ICC problem is going to jail them. It is going to destroy their past and their future. It is going to take away everything that they have if they are convicted. It will brand their names synonymous to Hitler. They approached me, and they approached me with the view that somehow or another I was going to be able to chart a path for them that would get them to power to get rid of ICC. That
Hayo ameyazungumza mwenyewe Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ambaye yeye ameweza kuyazungumza maneno hayo. Kwa kifupi tu, kama humjui Jimmy Wanjigi, jina lake full anajulikana kama Jimmy Richard Wanjigi. Narudia tena, Jimmy Richard Wanjigi ni mfanyabiashara wa Kenya, lakini ameingia kwenye mambo ya kisiasa. Alizaliwa Septemba 1, 1962 akiwa na umri wa miaka 61 akielekea 62 Septemba mwaka 2024.
Nikizungumzia education yake, amesomea Kiambu University 1982 to 1986. Amesoma St Mary's School Nairobi. Kwa hiyo kama unataka kumjua vizuri Jimmy Wanjigi, hapa nitakufahamisha kwa ufupi tu uweze kuelewa, uweze kujua na kile ambacho anakifanya. Ukumbuke ana chama kinachoitwa Safina Party kutoka mwaka wa 2022 alianzisha chama hicho cha Safina Party. Baba yake ni Maina Wanjigi, ambapo Jimmy Wanjigi ni Chief Executive Officer of Kwacha Group of Companies, a privately held family office with interest in various sectors of the Kenyan economy, including agribusiness, financial service, industrials and real estate. Yani tukizungumzia real estate tunazungumzia zile mali zisizohamishika, majumba manini, wana maviwanda, wana vitu mingi sana wamejiweka kwenye ishu ya kilimo na mambo mengine pia. So hapo nadhani umeweza kumfahamu kwa ufupi tu Jimmy Wanjigi, ambapo yeye ameingia kwenye siasa sio kwa kurukia rukia tu. Nikukumbushe tu ama niweze kukwambia kwamba baba yake Maina Wanjigi aliwahi kuwa mjumbe wa bunge na waziri wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo ni issue ambayo ameifanya. So kwa kifupi tu nilitaka nikufahamishe hivyo. Yeye ni mfanyabiashara na anaendelea kufanya biashara na mambo mengi. Sasa ugomvi uliopo baina yeye na President Ruto ni upi hasa? Yeye anachodai ni kwamba ni kuhusiana na ishu ya kuweza kuwafund Gen Z, kuwasaidia Gen Z. Na yeye anachosema alichowasaidia Gen Z ni kuhusiana na wale waliowekwa jela kwenda kwa sababu walilipishwa 10,000 10,000 elfu ngapi kutokana na maandamano, na wapo kisheria katika maandamano. Yeye alichokwenda kuwasaidia ni zile 10,000 10,000 kuweza watoke wote pale jela. Hicho ndicho alichoenda kuwasaidia. Sasa anasema kwani kuna makosa? Wacha niishie hapo. Mimi nasema tu kitu kidogo kinaweza kikakufanya wewe ukakuwa famous. Jimmy Wanjigi watu wengi wamemuona ama amekuwa famous kwa sababu ya wale makarau waliingia pale wakiwa kama wanaenda kumtafuta mtu mwenye madawa, mtu ambaye amelipua nchi. Inashtusha kabisa kwenye nyumba ya mtu umeingia kikikikiki, guns ziko hapa mbele, unamtafuta, ikimgusa umeshuti, ukifanya. Anasema kabisa alikuwa anatakiwa kuuawa. Kama angepatikana alikuwa na uwao, kwa sababu wangesema kwamba huyu mtu tumempata ana magrenades, ana mabomu, ana vitu mengi sana ndani kwake, kwa hiyo tunammaliza. Lakini anasema zote walizo plant, kila kitu walichopanga, walichokipanda ndani ya nyumba yake, ana video zao zote, ameona everything mpaka issue hiyo ilivyofanyika, ameona kila kitu. Kwa hiyo hakuna kile ambacho yeye hana ushahidi nacho, na akitaka kutoa atatoa tu. Bwana, mimi naitwa Jack Special kutoka Special 4u TV. Be simple, be social. Asante.